Acha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Oh, sana nitaingia kwa
Nitaingia kwa shangwe kuu.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Wakati
Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni.
Hosana, nitaingia kwa shangwe. Wakati
Nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ulimwengu nimeshaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe.
Nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe.
Nitasema,
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Oh, nitaingia,
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia lango lako na sifa moyo, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana umeifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitawaona watakatifu, manabii wote. Nitakula meza Na tunakusihi kafungue akili zetu na mioyo yetu ili tukalielewe neno lako. Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana. Karibuni na waomba mketi. Kama kuna mgeni yoyote kati yetu, mimi ninaitwa Yeri. Kwa hivyo karibu sana katika nyumba ya Mungu, na wenyeji pia karibuni. Nimefurahi kuwaona siku ya leo. Kwa hivyo Mungu wa amani atujalie kuliangalia neno lake siku ya leo. Tuko kitabu cha Mwanzo mlango wa 18 na tumetoka mlango wa 17 na tulimalizia kwa kile nilichokiita the pinnacle of Abraham's obedience, kilele cha utiifu wa Abrahamu baada ya kutii agizo aliloipewa na Bwana ya kuweza kuwatahiri wote walio katika nyumba yake. Na tukiangalia mazingira yaliyopo, hata kama ni kweli sasa muda ulikuwa umeenda zaidi ya miaka 13 sasa, ama hata zaidi, baada ya yeye kuvipiga vita vile vya Mwanzo mlango wa 14 vya ule muungano wa wafalme watano na kuweza kumwokoa mpwa wake Lutu. Tunajua ya kwamba amekuwa akiishi na hofu hiyo, ya kwamba angeweza kuvamiwa na wale wafalme watano. Lakini hapa Bwana anamtokea na kumwambia aweze kuwatahiri watu wa nyumba yake, na tunaona yeye pamoja na mwanawe, nitawaruhusu mnizimie, yeye pamoja na mwanawe na watendakazi wake wote wakiweza kutahiriwa siku hii. Na tukasema kitendo cha tohara ni kwamba kilidisable jeshi ambalo Abrahamu anaweza kulitumainia kwamba likaweze kumtetea katika vita. Na hayo kama ni mambo ambayo mtu yote angeweza kuyaweka katika consideration, labda asingekubali kuwatahiri watu hao wote, akijua ya kwamba anaweza kuvamiwa wakati wowote na kupigwa na ufalme ule ambao alikuwa ameweza kuupiga. Lakini akaweka hayo kando na akaamua kuitii amri ya Mungu ya kuweza kuwapa tohara watu wote wa nyumba yake. Tukauona utiifu wa namna huu ndio utiifu ambao Mungu anautaka katika neno lake, ya kwamba Abrahamu hakusema ya kwamba ataweza kukaa na kustrategize kabla aone anaweza kuitenda amri hii. Labda angekuwa mwingine, kwa sababu tunajua ya kwamba alikuwa na wanajeshi 318, angesema nitaweza kutahiri 50 50, labda akijua ya kwamba wale wengine wataweza kumlinda. Lakini Abraham hakuweza kufanya hivyo, aliitii amri ya Mungu kikamilifu. Sasa tukiangalia kutoka mlango wa 12 vile imani ya Abrahamu katika kumtii Mungu ambavyo imekuwa ikienda, amekuwa na utiifu ulio nusu, lakini fungu hili la 23 hadi 27 mlango wa 17 tukaona ya kwamba Abrahamu akamtii Mungu kikamilifu. Tunaingia mlango wa 18 siku hii ya leo, na katika mlango huu wa 18 kuna mambo ambayo tutaweza kuyaona. Katika mlango huu tutakuwa na hesabu ya matukio kati ya mahojiano ya Mungu na Abrahamu, na katika hili tutaweza kuona Kutembelewa kwa Abrahamu na wageni watatu, na jambo hili tutaweza kulipata kuanzia fungu la kwanza hadi la 8, na kisha tutaweza kuwa na mambo yaliyoweza kuzungumziwa kati ya watu hawa wawili ambao tutaliona katika hilo kusudi la Mungu kuhusu Sarai kuanzia fungu la 9 hadi 15, na tutaona pia sehemu ya ba makusudi ya ghadhabu ya Mungu kuhusu Sodoma. Kisha tutaweza kuona kwa muktasari pia the discovery God made to Abraham of his design to destroy Sodom kutoka fungu la 16 hadi 22, na tutaweza kuona uombezi wa Abrahamu akiufanya kwa ajili ya Sodoma fungu la 23. Sasa kama kawaida yetu, namruhusu mwalimu aweze kutusomea kutoka fungu la kwanza hadi fungu la 33. It's quite a long reading. So, karibu.
Mwanzo mlango ni wa 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 33 nitasoma. Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa ahari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini. Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Abrahamu samani 16. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua.
Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo. Ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. 26.
Rudia hapo tena, alafu pasome vizuri tu.
25. Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, amhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, nikiona katika. Akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. 31. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Amen. Bwana Yesu atupe kulielewa neno lake. Poleni kwa kuwachosha katika somo hilo ndefu, japokuwa tunafanya hivyo ili tukaweze kuwa na muktadha mzima wa kile ambacho kinaendelea pale. Na siku ya leo nimeazimia kuweza kufanya mafungu matano ya kwanza, kama Bwana ataridhia tuweze kufanya hivyo. Amen. Nafikiri nilikuwa nimeweka do not disturb ili kwamba simu zisiingie, sijui imekuwaje, labda nimesahau kufanya hivyo. Samahani kwa hilo. Tuko sawa? Okay. Haya, tutaendelea. Sasa nimesema nimeweza kuwagawanyia vile ambavyo tutaweza kukichunguza kitabu hiki, na nimewaambia kwamba katika mlango huu tuko na hesabu ya matukio kati ya mahojiano. There is an interview between God and Abraham. Na nimesema tutaweza kuona kupokelewa kwa wageni, tutaweza kupata pia Mungu akiweza kumfichulia huyu ambaye baadaye atamtaja kuwa rafiki yake siri ile ambayo alikuwa amekusudia kwenda kuifanya. Lakini sasa leo tutakabiliana tu na huo ujaji wa wageni katika boma la Baba Abrahamu, na pia tutaweza kuangalia kupokelewa kwa wageni hawa na ukarimu ulioweza kufanywa kwa wageni hawa, labda kama Bwana ataweza kuruhusu.
So tutaanza katika fungu la kwanza na fungu la pili sasa mwalimu. The Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and he sat in the tent door in the heat of the day. And he lifted up his eyes and looked, and lo, three men stood by him. And when he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed himself towards the ground.
Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka malangoni pa hema, akainama mpaka chini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakutana tena na kisa ambacho tumeweza kukiona katika mlango wa 12, tumekiona katika mlango wa 17, na sasa tunakiona tena katika mlango huu wa 14. Na kisa hiki tunachokiona ni Abrahamu kuweza kutokezewa na Mungu. Kufika sasa ni mara ya tatu sasa tunaposoma katika mlango wa 18, Mungu akimtokezea Abrahamu katika hali ya mtu. Tunajua ya kwamba fungu la 10, mlango wa 14, 15 Mungu alimtokezea lakini katika maono, unlike fungu la 16 tunapomuona akiweza kumtokezea in the form of a person, akiweza kumtokezea yule Hajiri, na mlango wa 17 unapomuona akimtokezea Abraham mwenyewe. So chapter 12, Mungu amemtokezea Abraham in the form of a human being. Ameweza kumtokezea katika mlango wa 17 Abraham na anamtokezea tena. Kwa hivyo tunatambua jambo hili ya kwamba and the Lord, hilo neno ambalo limeweza kuandikwa hapo, neno Lord ni neno Yehova ambalo limeweza kuandikwa. Tulipokuwa tunafanya the doctrine of scriptures, tuliweza kuelezwa wakati tunaona hilo neno Lord linapotokezea lilikuwa limeandikwa na caps zote, capital letter zote, LORD zikiwa kubwa, linamaanisha nini? Kwamba hilo ni jina la maagano la wokovu kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hivyo Mungu tena anamtokezea, and the Lord appeared unto him in the plains of Mamre. Hapa anapomtokezea tunapewa taswira ya hali ilivyokuwa katika siku hii, ya kwamba ni siku ambayo jua lilikuwa limewaka sana, na Abrahamu akiwa amekaa malangoni mwa nyumba yake, hema yake. Tuliweza kutambua tulipokuwa tukimwangalia Abrahamu ya kwamba katika kuishi kwake katika dunia, hata baada ya Mungu kuweza kumbariki kuwa na mali nyingi, Abrahamu hajafikiria wakati mmoja kuweza kujenga mashoneti kubwa ili akaweze kukaa. Aliweza kuishi katika tarajio ya kwamba kuna mji anaoutazamia ambao ni mkuu sana, mwenye kuujenga na kuuanzisha haujajengwa na mikono ya mwanadamu. Kwa hivyo he lived with the expectation that there is a great home that awaits him, and this expectation therefore ilimsababisha mtu huyu kuweza kuyafanya maisha yake anayoyaishi aishi kama mpita njia. Japokuwa ni kweli kwamba tamaduni za mji aliyokuwa anakaa kulikuwa maisha ya watu wapita njia kwa sababu ya ufugaji, na kwa sababu ya ufugaji iliwafanya watu waishi yale maisha tunaita the nomadic life, watu wanaofuga mifugo mengi. Mtu anaweza kuwa hapa leo kwa sababu ya nyasi ziko na ukame unapoingia mahali hapa akaweza kuhamia mahali pengine. Kwa hivyo Abrahamu anatokezewa na Mungu akiwa katika boma lake, na mahali hapa kunatajwa so specific ya kwamba lisome katika Kiswahili fungu la mosi.
Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi malangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana anamtokezea. Apparently tunaona ya kwamba huku kutokezewa kwa Bwana, huku kutokeza kwa Bwana kwa maisha ya Abrahamu kunakuwa kumetokezea muda mfupi baada ya mlango huu wa 17 kuliko vile ambavyo ilikuwa kati ya mlango ule wa 16 na 17. Ilichukua miaka 13 ndio Mungu aweze kutokezea tena. Lakini hapa tunaona ya kwamba Sitakuwa ni siku kidogo ama miezi kidogo. Na tunajua hili kwa sababu gani? Mlango huo wa 17 fungu la 21, Mungu alipokuwa akipeana ahadi kwa Sarai ya kwamba ataweza kupata mtoto, alimwambia hivi, muda huu mwaka ujao, in another word, in a span of 1 year the Lord will visit, na atakaporudi Sarai atakuwa amezaa mtoto. Na tunajua ya kwamba ujauzito unabebwa kati ya miezi 9, inaweza ikapita kidogo ama ikapungua kidogo. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Sarai hajapata yule mtoto. Kwa hivyo inawezekana kwamba zitakuwa ni siku kidogo, na kama zitakuwa ni nyingi sana haziwezi kupita miezi 3, kwa sababu bado tunatarajia ya kwamba Sarai atakuwa na miezi 9 kuweza kubeba ujauzito wa kuweza kumzaa Isaka ambaye tunamtarajia. Kwa hivyo basi Mungu anapoweza kumtokezea, tunaona ya kwamba anaweza kufanya mambo haya. Na fungu la pili sasa linatokezea, lakini kabla tufike fungu la pili, hapa mahali kunatajwa Mamre ni mahali ambapo katika maisha ya Abrahamu pana historia kubwa sana katika maisha yake, na pia kusudi zima la kazi ya Mungu katika maisha yake. Tunajua ya kwamba ni katika mahali hapa Mamre ambapo Abrahamu baada ya kurudi kutoka Misri, mlango wa 13, alipokimbia njaa Kanani, aliweza kurudi, na aliporudi Kanani aliweza kujenga hema lake na akajenga madhabahu katika mlango ule wa 13 fungu la 18. Na mahali hapa pia kunakuwa na historia special tena, kwa sababu tutaweza kuona mlango utakaofuatia ya kwamba baada ya Abrahamu kukaa hapa, samahani, Abrahamu aliweza kununua pia shamba na akanunua na pango, ambalo pango hili Abrahamu alikuja akamzika mkewe baada ya kufa. Kisha mahali hapa hapa Mamre ndio mahali ambapo Abrahamu mwenyewe alipokufa alizikwa, na hata mwanawe tunapoingia mlango wa 49 na 50 tunapata akiweza kuzikwa mahali hapa Mamre. So mahali hapa it becomes a very important geographical location for Abraham to remember. So the fact that it is mentioned ya kwamba alikuwa mahali hapa si bure tu, the place carries a very important history in the life of Abraham. Na tunaona maneno haya fungu la pili, and he lifted up his eyes and looked, and lo, three men stood by him, and when he saw them, he ran to meet them from the tent door and bowed himself towards the ground.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini.
Samahani, kabla niingie fungu la pili, naangalia kwa notes zangu naona kuna kitu nimeruka hapa. There is something also we need to note katika fungu la kwanza, na ile ambacho nafikiria hii itakuwa ni kawaida, wale ambao tumeanza na sisi tutakuwa mnaielewa, but kwa sababu ya wengine labda atakuwa hawajakuwa pamoja nasi. The other thing tunaona katika fungu hili la kwanza ni kwamba Biblia inasema, and the Lord appeared unto him in the place of Mamre. Tunaelewa ya kwamba now this is another appearance of God in a human form, and tunajua ya kwamba any presentation of God in the form of a human form, at least in the pages of the Old Testament, is always a presentation of the eternal Son of God, the second person in the Trinity. Ya kwamba huku ni kuonekana kwa Yesu Kristo katika makurasa za agano zile za kale, ambaye huyu ni mwana wa milele wa Mungu aliye mtu wa pili katika ule utatu. Na katika hili tunamaanisha hivi ya kwamba ni kule kuonekana kwa Kristo kabla ya kuja duniani, katika wakati ulipotimia, Galatia 4, wakati ulipotimia kuweza kuchukuliwa mimba na kuweza kuzaliwa. Before the full incarnation of Christ and his birth in Bethlehem, he is appearing. And this is why we know it. Kwa sababu maandiko yanasema katika Yohana mlango wa kwanza fungu la 18 ya kwamba Na hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kumwona Mungu Baba. Na pia maandiko yamethibitisha katika waraka wa Timotheo wa kwanza mlango wa 6 fungu la 16 ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kumwona Mungu Baba. So God the Father has never appeared in the form of a man. So no man has ever seen him. Na kitu kingine tunajua ni kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni mtu wa tatu katika utatu wa Mungu, he is an immaterial spirit. Kwa hivyo hawezi akaonekana. Kwa hivyo kama hatuwezi tukamuona Mungu Baba, hatuwezi tukamuona Roho Mtakatifu katika macho, then the appearing of this person who is referred, at least in the context of this scripture, the Lord, again, the salvation, the covenant term of God, the covenant name of God, the Lord Yahweh Jehovah, tunatambua ya kwamba huku ni kuonekana kwake Yesu Kristo. Tunaweza kuelewa kwamba huyu alikuwa Mungu katika utu na ubinadamu wa Yesu Kristo. We understand this because God the Father, John 1:18, that no one has seen him, and 1 Timothy 6:16. Unaweza ukasoma hivyo labda watu waweze kuelewa. Yohana, Injili ya Yohana kwanza 18 na Timotheo wa kwanza 6:16.
Timotheo wa kwanza 6
Anza na Yohana mwanzo, Yohana Mwanzo 18 na Timotheo wa kwanza 6:16.
Yohana 1:18. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Amen.
Timotheo wa kwanza 6:16. Nitasoma. Ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Oh, consider the context. Unaweza ukaangalia the prayer verses, mahali unaweza ukaanzia ili watu waweze kuona muktadha.
10:13. Na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeyaungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato, kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukiweza kubeba sifa hizo za Mungu ya kwamba hajawahi kuonekana katika macho haya, basi tunatambua, na kwa kuwa Roho Mtakatifu hajawahi kuingia katika kuonekana katika mwili wa kibinadamu, tunatambua basi katika fungu la kwanza Biblia ikisema and the Lord appeared unto him, when God appeared to Abraham, tunajua ya kwamba this is the presentation of God the Son of Jesus Christ before his full incarnation and his birth in Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tunaingia fungu la pili.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tunaona Abrahamu ameketi katika malango, ameona watu watatu wanakuja, na mzee wa watu, Biblia inasema ya kwamba akakimbilia kuenda kuwalaki, na anapowalaki kuna jambo linapofanyika hapa, anaweza kuinama na kuabudu.
Na Biblia inaachia hapo kwamba haituonyeshi reaction ya wale walioweza kuinamiwa. Sasa hili lisema pia tukaweze kulichukua wakati tunayangalia maandiko. Wakati wote kunakuwa na muonekano wa malaika ama mtu yote ambaye labda ni mtu hajulikani na anainamiwa, na mtu huyu anaruhusu kule kuinamiwa, tunatambua jambo moja ya kwamba yule peke yake ambaye aliweza kuipokea ibada kutoka kwa mtu huwa ni Mungu peke yake. Lakini swali linatokezea hapa ya kwamba hawa watu ambao wametokezea ni watu watatu. Abrahamu aliwainamia wote. Huko mbele tutaweza kujua ya kwamba hakuwainamia wote, kuna mmoja aliyeweza kumuinamia. Na kama alimuinamia, swali utabaki nalo ni Abrahamu ilikuwaje? How was it possible then for him to identify amongst the three people ya kwamba mmoja alipaswa kuinamiwa? Kwa sababu tunajua ya kwamba katika waraka Paulo akiweza kulihimiza na kuwahimiza Wakristo katika kutenda mema, anasema hivi ya kwamba na tusichoke kutenda mema na kuwakaribisha, kwa sababu wengine kwa kufanya hivyo waliweza kuwakaribisha malaika. Lakini Mungu amekuwa akimtokezea Abraham, mlango wa 12, 17, 18. Sasa kile hatujui mpaka sasa, and I cannot say this, ni whether the appearance of God in the human form in chapter 12, the appearance of God in the human form in chapter 17, does the person or did the person who appeared in chapter 12 and 17, did he appear in chapter 18 bearing the same face, or the same figure, if we can put it that way? Sijui. Could it be by intuition, by spiritual knowledge, that Abraham was able to recognize ya kwamba mmoja kati ya watu hawa watatu ambao wamefika ni Mungu? Labda hayo ndio mawazo peke yake nitaweza kukubaliana nayo nilipokuwa nikisumbua akili yangu kuweza kuiangalia mahali hapa, ya kwamba labda katika roho Abrahamu aliweza kutambua hao watu watatu walipokuja, mmoja hakuwa malaika wa kawaida, maana wote walikuwa wanatajwa kuwa ni malaika walioivaa miili ya wanadamu, lakini mmoja alikuwa ni yule malaika wa Bwana ambaye fungu la kwanza neno la tatu imemuita and the Lord with caps Lord. Abraham anakimbia hapa na anaenda kuinama, halafu anasema maneno haya ya kwamba and said, my Lord. Now hiyo Lord ambayo tunaipata verses 3 ni Lord ambayo hapo ndio tunapata neno la Mungu ama jina la Mungu Adonai. But this my Lord imeandikwa na Lord, ambayo hii ni title ambayo inaweza kuongelewa katika mahali pa Yehova Yawe katika tamaduni za Kiyahudi, ikiashiria heshima. Kwa hivyo ni neno la heshima ambalo kwa sasa ndio tunaweza kutumia katika lugha ya leo. Tunaweza kutumia the name Sir. If I call you sir, this is the same Lord ambayo inatumika hapa. Sir, can I please help you? But hii inatokezea ili iweze kutusaidia sisi tuweze kuelewa ya kwamba the third word in the first verse, and the Lord, that Lord which is Caps Lord. It is Yahweh, Jehovah God, the covenant name for his salvation power. And here Abraham seems to generally address them, and because they are three, anatumia the word sir. Lord, the title spoken in place of Yahweh in Jewish display of reverence. Neno hili linatumika peke yake tunapo address wanaume, si hata sisi tunatumia hivyo katika siku hizi saa. So na tunaona Adon Adon, sorry, nilikuwa nimesema Adonai wakati ule. Oh, the transliteration ni Adon Adon, ambayo hapo ndio mizizi ya neno hili linatokezea, ambao Adon Adon ndio mizizi ya neno hili linatokezea katika tamaduni za Kiyahudi, ambalo linaweza kutumika pia kumaanisha fahamu, udhibiti, nguvu ama bwana, kama vile tumesema master. Tuna neno gani la master tunalitumia? Master tunalitumia katika uwezo wa utumishi kati ya yule anayetumikiwa na yule ambaye anamtumikia. Katika tabia za utendaji kazi kwa mfano, ama katika habari za utumwa, tunajua ya kwamba kuna wale ambao wana subject kwa authority. Sasa wale ambao wana subject wao tunawaita watumwa, the servant. Wale ambao tunaweza kuinama mbele zao tunawaita mabwana. Ndio maana nimekuwa nikionyaonya watoto hapa wanaponiona na kunisalimia shikamoo, huwa nawaambia msinisalimie shikamoo, kwa sababu shikamoo kihalisi utasikia mtoto wa Kiarabu akisalimia mtu yoyote shikamoo. Nafanya kazi na Waarabu na niliwauliza, kwa sababu hilo neno shikamoo linaweza kutumika katika mithili ya bwana na mtumwa. Ni neno ambalo lilikuwa linatumika katika wakati wa slave trade. Kwa hivyo katika Kiarabu nikisema shikamoo huwa nimeuliza nikuinamie. Sasa yule bwana akisema marahaba anamaanisha inama mpaka uniguse kidole. Hivyo ndio jambo hili linamaanisha kiasilia. You can do your own research. Utaweza kupata Mwarabu akikusalimia shikamoo, mtoto mdogo haezi. Because wao wanajua kile kinamaanisha. Lakini but anyway, tunajua ya kwamba katika etymolojia, katika kusoma kuyahusu maneno, maneno huwa yanafika wakati yakaweza kubadilisha maana yake halisi. Na kunapokuwa na kubadilika kwa maana halisi ya neno, basi labda hivyo ndivyo tuliweza kuona kwamba kusema shikamoo ni neno la heshima. Japokuwa heshima hiyo ni heshima ya kitumwa, si ile heshima inayostahili. Poleni, tutatoka hapo. So Abrahamu anapowaendea na anawaita sasa, na anasema fungu la tatu, my Lord, if now I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, from thy servant. But kabla tuende hapo, nina nukuu kutoka kwa msomi Matthew Henry katika commentary yake amesema hivi. Matthew Henry, nafikiria wasomi wengi mnamjua hapa. Nilipokuwa nikipitia commentary yake, nimeanza kujiuliza kuhusu Matthew Henry. Huyu bwana atakuwa ni wakili, atakuwa ni lawyer, kwa sababu katika commentary zake anatumia maneno ambayo yako so legal, ya kisheria sana. Anyway, amesema hivi. Matthew Henry amesema hivi: God graciously visit those in whom he has first raised the expectation of him. Oh, muda umeenda. Hai. Okay. God graciously visit those in whom he has first raised the expectation of him and manifest himself to those that wait for him. Ya kwamba Bwana katika neema yake huweza kuwatembelea wale ambao ameweza kwanza kuweza kuinua ndani yao tarajio kwake, na kisha Bwana huweza kujidhihirisha kwake. Lakini kitu kingine tunaona mahali hapa pia, tunaona ukarimu ambao mzee huyu ataweza kuonyesha.
Asubuhi nilikuwa ninaambiwa wewe huwa unapanda kwa madhabahu unaimba halafu unasema muda unakukimbia na wewe ndio huwa unaanza kuimba mwanzo. Sasa siwezi kuzuia. Siwezi kuzuia, lakini sawa. Sijui oh, niende mpaka nusu. Ah, amin. Asante Bwana Yesu. Amina. Sasa basi, and my Lord, if now I have found favor in thy sight, pass not away, I pray thee from thy servant. Unaweza ukaisoma kwa Kiswahili.
Akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
Soma hadi fungu la 5. Actually, anzia fungu la 2 hadi fungu la 5 ili niweze ku make summary nimalize.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Na alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Akasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tunamwona huyu mzee wa watu miaka 100 sasa, na ameona wageni na anawakimbilia, na anapowakimbilia sikiza vile anavyosema. Anasema bwana zangu, ametumia bwana wangu ama bwana zangu, fungu la 3.
Bwana wangu.
Bwana wangu, ninajua labda hakuna wingi wa wangu. Sasa ndio unaona anatumia zangu ili kujaribu kuonyesha hiyo picha, lakini si Kiswahili halisi. Kiswahili halisi ni hicho ambacho kimeandikwa hapo. Bwana wangu, katika hili si kwamba ame single out mmoja, wote anawaambia hivi ya kwamba kama nimeona nimepata kibali mbele yako, ninaomba msimpite mtumwa wenu. Kwani Abrahamu alikuwa na unyenyekevu wa namna gani? Unajua hapo ninaposoma hapa ndio ninaweza kumshangaa huyu mzee wa watu. Katika miaka 90 huyu ni mtu ambaye ana watu zaidi ya 1000 ama kama inapungua, lakini kama na wanajeshi wanaume 300, wanawake watakuwa ni wengi zaidi. Na akiwa na hao watu wote, watu watatu wanafika kwa boma yake na anawakimbilia na anawaangukia na anawaambia, bwana wangu, naomba msimpite mtumwa wenu. Huyu mzee alikuwa mkarimu na alikuwa na unyenyekevu. Na nawaambia hivi, fungu la 4, unaweza ukanisomea tena.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu.
Aha. Anawaambia sasa, nawaomba tafadhali msipite, ketini mahali hapa. Na anapofanya hili jambo ambalo linafuatia hapa ni tamaduni tena za wakati ule, ya kwamba watu hawa kwa kuwa wametembea na wamechoka, wanapofika kuna jambo hili ambalo linafanywa. Na hii ni therapy ambayo pia unaweza ukaijaribu. Mimi huwa ninaifanya wakati nimetoka kazi, huwa napenda kutembea, na najua kitambo nitembee kutoka mahali nashuka mpaka kwa nyumba, huwa najua muscles nimezistrain sana za miguu, kwa sababu viatu zenyewe natembea nazo haziko flat sana. Sasa ninapoingia bathroom kuoga, ya kwanza huwa ninaketi, huwa kuna maji baridi pale kwa bathi yangu, ninaweka miguu yangu hapo ndani iweze kukutana na ile maji baridi. Hizo muscle huwa zinavuta ile baridi na unaanza kusikia kunakuwa na refreshment. Ukiingia bathroom kuoga, jameni, usiwe na haraka kama unafukuzwa. Ah, nyi vipi nyinyi? Ukiingia tulia, si umeenda kuoga? Tulia, tulia, kwa sababu it's a therapy. Hauendi pale peke yake kutoa uchafu, kwa sababu kama unatoa uchafu basi taulo yako isingechafuka. It's a therapy. Ukienda pale take your time. Kwa hivyo Abrahamu anajua kwamba watu hao wamechoka, na kile kitu cha kwanza, he needs to refresh them. Na anawaambia waketi, na anapoketi analeta maji na kuweza kuifuta miguu yao. Mwanzo kuna tamaduni ya kuweza kuondoa vumbi ambayo watu wameweza kuwa nayo, na hii tunaipata wakati Mungu anamtokezea Katika kitabu cha Kutoka mlango wa 3, na anamwambia kwamba usikaribie mahali hapa ni patakatifu, vua viatu. Tamaduni ni kwamba mahali pote patakatifu huwezi kwenda na viatu zako kwa sababu utakuwa na vumbi na unaweza kuchafuka. Sasa watu wamebeba hiyo kuwa shida, mpaka unahubiriwa sasa, mpaka mmeimbiwa wimbo kivue. Sasa hata wewe unajua kivue, mahali unafika ni patakatifu. Wanasema hicho kiatu kilikuwa ni dhambi. Haikuwa dhambi kwa sababu alipomalizana na Mungu, Musa alipomalizana na Mungu kuongea, alivaa viatu zake akaendelea kuchunga kondoo. Kwa hivyo hatuwezi sema kama ni dhambi sasa hiyo application hapo itakuwa na maana. Kwa hivyo niache dhambi wakati naongea na Mungu, nikitoka kwa Mungu nivae dhambi niende. Hiyo kiatu ilikuwa ni kiatu tu na alikuwa avue kwa sababu mahali anaenda patakatifu, haikuwa ni dhambi. Anyway, sasa tunaona tamaduni hiyo inajirudia hapa. Abrahamu anawaambia watu hawa, nawaomba mkae jameni, niweze kuwaandalia. Na Abrahamu anafanya jambo hili. Anakimbia haraka kwa mke wake, anamwambia chukua ngano safi, eza kutengeneza mkate, chakula cha watu watatu. Na anapomaliza kumwagiza Sarai, hatuoni Sarai akiweza kuuliza. Niliwaambia hapa juzi wa mama, yule role model ambaye mmeweza kupewa katika maandiko, yule role model ambaye Biblia imewapea ni Sarai. Juzi nilikuwa kwa social page yangu ya Facebook na nikaona watu wamechukua, samahani, labda watu nawataja mnawaenzi, sasa nikiwataja kinyume naweza kukwaza, usikwazike. Nikaona wamechukua Bahati na Diana, wamechukua Rashidi na Lulu Hassan, wameweka na nani na nani, alafu wameulizwa hapo chini, which of these couples is your role model? Na watu nikaona wanasema huyu na huyu. Nikachoka akili yangu, nikachoka kweli. Yaani mtu ambaye unamuona kwa TV dakika 15 unasema role model wako. A role model, a mentor ni mtu ambaye umewahi kushirikisha maisha yako na yeye. Yaani hamuoni mama zenu vile ambavyo waliishi maisha yao na baba zao, hao wakawa role model wenu. Eti unaenda kuchukua Diana na Bahati kwa sababu wana kipindi cha TV wanakuonyesha vile ni matajiri. Lulu na Rashidi unaona kwa TV wakupea taarifa, unaona zile smile wanapiga pale, unasema hao role model wako. Like, what are you modeling yourself from them? Zile smile wanaongea pale ama nini? Mungu awasaidie wanawake. The role model ambaye Mungu amewapa Sarai. Huyo ndiye mtu ambaye Biblia imemweka katika midhini ya mizani na ikakubali ya kwamba mama huyu anaweza kuigwa na wanawake wote, na wanamtaja katika sifa hizi. Katika habari ya heshima kwa mume wake, aliweza kumuita mume wake bwana wangu, my Lord, my master, as in unto you I submit. Na huo ndio ukweli wa maandiko matakatifu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5, ya kwamba fungu la 21 inaanza na 21 ama 19, inaanza submit to each, to one another. Angalieni hapo jamani, sije nikawa maana najua pale tumezoea, si ni pale pa husband love your basi wanaume wakisikia hapo wanashikia hapo na kukimbia kweli. 21, yeah. So nisome 21, Ephesians 5:21.
Waefeso 5:21. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Amen. Endelea sasa mpaka ufike huko 25, huko mahali sasa watu wanapenda kukwamilia tu hiyo peke yake.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Endelea, endelea.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona fungu la 21 ndio watu wanalikata, hawapendi kulisoma Na wanashuka tu hapo, lakini hiyo 21 inasema submit yourself one to another in the fear of God. Hilo neno submission ambalo limetumika hapo ndio hilo hilo neno ambalo linarudiwa tena katika 22, ambalo neno lenyewe, neno la Kiyunani ni hupotasso. Neno hupotasso, kwamba kila mtu tuweze kupanga kutoka juu kuja chini. Neno unaweza kutumia katika utendaji kazi ni neno subordinate, ya kwamba kukaweza kuwa na hiyo. Kwa hivyo ni haki ya mume kuweza kumnyenyekea mke na mke naye kuweza kumnyenyekea mume. Tunapofanya hivyo, haya mambo mengine yataingia yenyewe automatic, ya kwamba the wife will never find a problem submitting to the husband and the husband will never find a problem loving the wife, kama imeanza na 21 ya kwamba you submit, hupotasso, one to another, tuweze kunyenyekea na sisi wenyewe kwa wenyewe. Abrahamu anamwendea mkewe Sarai, na anapomwambia tengeneza chakula cha watu watatu, hatuoni swali hapo kutoka kwa Sarai. Wamama, wamama, wewe bwanako tu akikuja na marafiki tu wawili kwa nyumba, umefurahi kwa sababu unaona ile nusu nyama ilikuwa imekuja, sasa haitatutosha. Hey, simshindwe. Na hata hao si strangers ambao bwanako anakuja nao ni watu labda ni workmate, labda ni churchmate, labda ni choirmate, amekuja nao tu kwa nyumba. Mama wa watu umefura, umebeba ugiriama wako wote umeweka kwa kichwa, unaanza kutoa hasira zako zote kwa sababu, na unajua kile kinakuumiza nini? Eti ni ugali tu kwamba utaliwa. Ugali tu, ugali. Hapa Sarai anaambiwa pikiwa watu watatu, hajauliza swali. Abrahamu mwenyewe mzee wa watu anakimbia mahali pazizi na anaenda kuchukua mwana ndama ambaye bado anaweza kupikwa akaiva haraka. Anaita wajakazi wake, anaweza kuchinjwa na anaweza kuandaa chakula. Anapeana chakula kwa strangers, watu ambao hajawahi kuwaona. Matthew Henry anasema hivi, nikimalizia maana hata naona napitisha ule muda. Anasema hivi kuhusu jambo hili, sitaelezea fungu hilo la 5. Anasema hivi, nukuu yake, anasema how Abraham entertained those strangers and how kindly his entertainment was, it was accepted. The Holy Ghost takes a particular notice of the very free and affectionate welcome Abraham gave to strangers. He was very complaisant and respectful to them. Forgetting his age and gravity, he ran to meet them in the most obliging manner and with all due courtesy bowed himself towards the ground. He adds, anaongeza hivi Matthew Henry kwa kusema ya kwamba religion does not destroy but improves good manners and teaches us to honor all men. Decent civility is a great ornament to piety. Yani kwa kifupi anasema hivi, Abraham jinsi ambavyo aliweza kuonyesha ukarimu hawa watu, hata Roho Mtakatifu naye aliweza kutambua ule ukarimu alioweza kuonyesha, kwa sababu Abraham hakuweza kubeba hata miaka yake 100 kuwa ni kitu cha kuweza kutisha. Aliweza kuwakimbilia hawa watu na kuwainamia. Alikuwa mtu mwenye kupenda kuwafanyia watu wema na mwenye kuheshimu watu wote, akisahau hata uzito wa umri wake. Na katika hili, and with all due courtesy, na katika ukarimu wote aliweza kuanguka chini katika ibada. Na anaongezea kwamba dini haiharibu, lakini huweza kuboresha maadili na inatufundisha kwamba tukaweze kuwaheshimu watu wote. Decent civility, kutenda wema kwa aina yoyote, anasema ya kwamba ni pambo kubwa sana katika uungu. It is a great ornament to piety. If you claim to be a piety person, a man that knows God, then kindness Is one policy you should never forget. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kukwamilia vitu vile ambavyo huwa tunakwamilia na vitu hapa. Tuache namna hiyo, si sawa. Namna hiyo si sawa. Biblia inasema hivi, mtu akikuomba msaada usimwambie nenda urudi kesho kama una uwezo wa kumsaidia siku hiyo. Saidia watu, tendea watu wema, kwa sababu haya Abrahamu aliweza kuyatenda tutaona tutakapoingia fungu hilo lingine hapo kuendelea hapo chini, ya kwamba baada ya watu hawa kula na walipokuwa wakiondoka, tunapata Bwana Mungu akijiuliza ndani yake, je, nimfiche Abrahamu kile ambacho naenda kufanya? Kisha baada ya hiki, baada ya watu hawa wameweza kukaribishwa hivi, walimuuliza Abrahamu, na mkeo Sara yuko wapi? Na wakairudia tena ahadi ya kwamba majira mwakani tutapita hapa na Sarai atakuwa na mwana. Wakati mwingine kile kimekuwa kizuizi katika maisha yako ya kuweza kufikiria hata baraka zako ni kwa sababu ya uchoyo wako, ubinafsi tu ambao hauna maana, kushikilia tu gari ya kwamba hiyo ni kitu kikubwa sana. Haipaswi kuwa hivyo. Haipaswi kuwa hivyo. Tujihoji jamani, maisha yetu vile tunavyoishi, tunaishi sawa? Acheni wachokoze ninapoondoka. Kwa miezi 6 nilikaa hapa kama sina simu. Pastor wenu nilikaa hapa kama sina simu. Yaani hivi nyinyi nyote tu kweli mlikuwa mnaweza kushinda kununulia simu. Lakini si uchoyo ndio unawasumbua? Kuona kwamba nitoe pesa nikanunulie pastor simu, si nilikuwa hapa na katululu. Na mnaridhika kabisa mlikuja tu nikiwahubiria. Mpaka sasa hivi tunaona ile kazi kubwa napitia, mpaka kutengeneza huu ujumbe natumia kalamu na makaratasi kuweza kuandika notes. Sihitaji kuwa na laptop nzuri, ile yangu imeharibika, padi yake haifanyi. Na hata si yangu pia, ni ya ndugu yangu hapa aliniwekea pale nyumbani niweze kutumia. Hivi hamweze kununua laptop ya shilingi 12,000? Lakini sasa uchoyo wenu utawaruhusu kufanya hivyo? Hapana. Sasa sikuwa nimekuja hapa kujiombea ama kujipigia kura. Najaribu kusema hivi kwamba tukaweze kuwa na changamoto hii. Si hata sasa tunasema tutoe jameni fedha ya kuweza kumfariji mpendwa wetu ambaye amefiwa, lakini si bado mmekwamilia pesa zenu, hamtaki hata nashukuru wale ambao mmetumia jameni. Lakini kile the point is, Pastor leo si ameamua kutugonga sana. Haya mambo yote ambayo tumeyasema hapa hayatakuwa na maana kama sitaweza kuwaletea application yake vile ambavyo yanaweza kuwafaidi katika maisha. Mnaweza mkahubiri mkasikia mahubiri mazuri hapa ya kuwabariki, lakini isipokuwa mahubiri haya tuanze kuwatendea kazi, yatabaki tu kuwa ni mazuri ambayo yametubariki, lakini hakutakuwa na udhihirisho wa baraka za mahubiri haya katika maisha yetu. Kwa sababu Yesu alipeana mfano huu ya kwamba baba mmoja alikuwa na watoto wawili, na siku moja alipokuwa anatoka akawaambia mwanawe wa kwanza, baadaye chukua jembe uende shambani ukalime. Yule mwingine akamwangalia baba anamwambia sitaenda. Akamfuata yule mwingine akamwambia baadaye utachukua mifugo uipeleke malishoni. Na baba akashika njia akaenda. Biblia inasema baadaye yule ambaye alisema kwamba hataenda alikaa akafikiria, akachukua jembe akaenda shambani akalima. Na yule ambaye alimuitikia babake kwamba ataenda, yeye hakuenda. Yesu anauliza, kati ya hawa ni nani aliyeweza kumtii babake? Jibu tuko nalo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na kwa akili zako na kwa nguvu zako na kwa mali zako zote. Hilo ndilo neno Mungu alilomwambia Abraham. Fungu la pili kitabu cha hii hapa hapa 17 ya kwamba go before me blameless. Na tukaona hiyo neno blameless, Mungu alikuwa anamwambia Abrahamu, walk before me the whole of you. Mali zako, akili zako, nguvu zako, chochote ulicho nacho kiweze kufanyika kwa ajili yangu. Bwana tusaidie tukaweze kuwa watendaji wa neno wala si wasikilivu. Maana unasema kama tutasikia na ukosa kutenda, basi ni kama mtu mjinga ajiangalia sura yake kwa kioo na akishaondoka akasahau what man of a person he is. Help us, O Jehovah God, in our hearing of the word, that be far from hearing, we may practice what you have warned us. Help us, O Jehovah God, to live a life That is aligned to the word of God. In Jesus' mighty name we pray, trusting. Asante, asante programa kwa kuweza kunipatia muda huu extra.
Amen, amen. Wanaotufuatilia katika mtandao, Mungu awabariki sana, tutakuwa nanyi muda sio mrefu.